Photoshop video 22, jinsi ya kutengeneza 3D wall mockup. Karibu katika mafunzo ya graphic design kupitia programu ya Adobe Photoshop video namba 22. Tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza 3D wall mockup, yani maneno yaliyokuwa au logo au feature ambayo ipo katika 3D katika ukuta, effect ya ukuta. Kwa tunaenda kujifunza leo hatua kwa hatua, na tutatumia package au faili ambayo tayari imekuwa pre-designed ili kuingiza taarifa zetu either text au logo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kudownload hilo faili la PSD la 3D wall mockup ambalo lipo hapo kwenye grupu. Baada ya kudownload hilo utaliingiza katika programu yako ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo utaenda katika sehemu ya file, kisha open, kisha utachukua hilo faili la 3D wall logo mockup, kisha utaliingiza ndani ya program ya Adobe Photoshop kama hivyo. Baada ya kuingiza ndani ya program, sasa tunataka tuondoe hii logo ambayo ipo ili tuweke logo ya kwetu. Tunafanyaje? Hatua za kufanya ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, njoo katika upande wa layers, huku sehemu ya layers, hii logo hii, yani hii feature ya logo ambayo unaiona ni hii hapa ambayo ipo juu kabisa, na hii background ambayo unaiona ni hii hapa ambayo chini kabisa background imeandikwa BG. Kwa hiyo tunaweza kufanya customization au editing, tukaondoa hii logo iliyopo na tukaweka logo yetu au tukaweka maneno yetu ili yawe katika style kama ilivyo hii logo ya 3D ambayo ipo katika ukuta. Kwa hiyo hatua kwa hatua, hatua ya kwanza unachotakiwa kufanya ni kudouble click kwenye hii layer ya hii logo hii hapa juu kabisa, ya kwanza kabisa juu. Usi double click kwenye maneno, double click kwenye hii hapa layer. Kwa hiyo uki double click hapo itakuja original logo ya 3D. Kwa hiyo original logo ya E3D ni hii hapa kama tunavyoiona hapa yenye rangi nyeusi. Kwa hiyo tunatakiwa tuiondoe hii original logo, tuweke logo yetu ambayo itaenda kufanya kazi, itakuwa converted kwenda katika 3D. Kwa hiyo kuna njia ya kuweka logo, lakini vile vile kuna njia ya kuweka maneno. Tutaanza na kuweka maneno. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunayoifanya hapa baada ya kuona logo halisi, tutaificha hii logo. Bonyeza alama ya jicho hapa. Hii alama ya jicho ni kuficha au hide layer. Yaani layer inakuwepo lakini tunaificha ili isionekane, ili tuweze kuedit vizuri. Kwa hiyo ukibonyeza hapa alama ya jicho, jicho likiondoka na hapa layer itaonekana, lakini ipo. Ukibonyeza tena jicho likionekana na hii layer itaonekana. Kwa hiyo hapo tunaondoa hii alama ya jicho ili layer isionekane. Kisha baada ya hapo unaweza kwenda sehemu ya text na kuandika neno lolote, iwe ni sentence au iwe ni neno moja lolote ambalo unalihitaji. Mfano tunaweza tukaandika hapa neno lolote. Mfano unaweza kaandika mafunzo ya graphic design kama hivi, mafunzo ya graphic design. Baada ya hapo, baada ya kuandika hivyo, unaweza kucustomize maneno kama mwandiko au kuongeza ukubwa. Kwa mfano hapa nitaongeza ukubwa, yani niandike kama 700. 700 ni kubwa zaidi, utaandike 250. Tuna test size ambayo utaona ni rafiki, basi unaweza kukaa nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo hii 250 ukubwa huu unatosheleza. Unaweza kaja katika kuseti hapa ukubwa wa mstari, mstari hadi mstari, unaweza nikaweka 200 hapa kama hivi. Kwa hiyo itakuwa tayari nimeshaandika maneno yangu, naweza kuyaseti center kama hivi. Baada ya hapo umeshaandika maneno kama hivyo. Sasa kitu kilichobaki ni kuyafanya haya maneno yaweze kuonekana kule katika ile wall ya 3D, ile wall ya mbao, na ile logo halisi iondoke. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, na kushauri nenda kwenye sehemu ya text layer hii hapa ambayo ipo katika layers text, ambayo ndio tumeandika huko mafunzo ya graphic design. Right click. Baada ya ku right click, bonyeza convert to smart object. Ni hii hapa option convert to smart object, yani badili ya maneno yawe kama smart object. Ukishabonyeza convert to smart object, njoo katika ile shape ya mwanzo ambayo ilikuwa ni original logo, delete, bonyeza delete, au unaweza njia rahisi ni hivyo, unaweza kubonyeza delete Katika kompyuta yako, au kama utaona ukibonyeza delete haiondoki, bonyeza control delete. Kuna baadhi ya kompyuta mpaka ubonyeze control and delete. Kwa hiyo unaweza kubonyeza delete, ile original logo itakuwa imeondoka. Sasa tumebaki na maneno haya ambayo tumeyaweka hapa katika hii background yetu ambayo ni transparent. Kwa hiyo hadi kufikia hatua hiyo tayari tumeshafika ukingoni. Kitu tunachotaka kukifanya ni hatua moja tu mbele, nacho ni kusave. Kwa vile tayari tumeshaandika maneno haya, sasa tunatakiwa tu save ili yaende yaka apply kwenye ile wall yaonekane kama 3D. Kwa hiyo kusave kuna option, unaweza kubonyeza file kisha save, au njia nyingine unaweza kubonyeza control and S, yani shortcut. Ukishabonyeza control and S, yani shortcut, au kaenda katika file na kubonyeza save, tayari haya maneno yako yatakuwa yamesha apply kwenye ile background. Kwa hiyo unaweza ukaondoa tu ile ya hii ambayo tumeweka maneno haya, tumeandika maneno, unaweza ukaiondoa tu hapa. Tayari yale maneno ambayo tuliandika yatakuja huku, yale mafunzo ya graphic design kama hivi yanavyoonekana. Kwa hiyo ameshabadilisha kuwa katika 3D wall mockup. Kitu kingine tunachoweza kufanya, labda wewe hautaki kuandika maneno, unataka kuweka logo yako. Kwa hiyo kama unataka kuweka logo, kitu cha kwanza unachokushauri logo yako kwanza iwe katika 3G format. 3G format yani logo iwe katika transparent background, isiwe ile na background yenye rangi. Kwa hiyo ikiwa na transparent ndio unaweza kuapply vizuri. Ikiwa na yenye rangi hutoweza kuapply vizuri na logo yako haitaonekana vizuri. Kwa hiyo hakikisha logo yako inakuwa ni transparent. Logo yako inakuwa ya katika format ya transparent au katika PNG, yani background inakuwa transparent, naita format ya PNG. Okay, baada ya hapo unaweza ukaichukua logo na kuja kuipaste katika ile sehemu ya kuandika maneno. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, je, kama tunataka tutengeneze 3D ya logo unafanyaje? Wakati umeshaiandaa logo yako na umeshaisave katika format ya PNG, njoo katika hii section ya hii logo ambayo ya juu kabisa kama tulivyofanya mwanzo, double click. Ukisha double click utapata ile sehemu ya kuandika maneno au ya kuweka ile logo yako. Tunaweza tukaficha hii kama tulivyofanya mwanzo, ficha hii ili isionekane, kisha copy logo yako uingize hapa, au kama hapa naweza nikaichukua logo yangu kutoka katika, nimesave kwenye desktop, kama umesave katika desktop au katika file lolote. Kwa mfano kuna logo hii ya Udolink. Sio logo halisi yani, lakini nimedesign kama sample logo tu ambayo tunaweza kuitumia. Udolink hii logo ipo katika 3D kama unavyoona, huku background ipo transparent. Ipo katika nini ile, katika PNG. PNG yani background ni transparent. Kwa hiyo baada ya hapo ninaweza nikaicopy hii logo yangu na kuja kupaste hapa. Na kuja kupaste hapa control and V kupaste. Baada ya kupaste logo yangu sasa kitu kilichobaki ni nini? Unaweza convert logo kwenda katika smart object. Kwa hiyo unaenda kwenye sehemu ya logo tuliyoingiza, right click, convert to smart object. Kisha unarudi katika ile logo ya mwanzo unaiondoa. Baada ya hapo una save, control and S shortcut, una save. Ukishamaliza kusave basi tayari itakuwa hii logo yako ambayo ni transparent, ambayo ipo katika format ya PNG itakuwa isha apply kule kwenye wall. Kwa hiyo hapa naweza nikabonyeza nikaondoa hii tab au hii tab ambayo tulikuwa tuna edit logo. Kwa hiyo ukiondoa hii automatically ile logo yetu ya Udolink tayari itakuja kukaa hapa kwenye wallpaper, katika wall background, kama wall background ambayo ipo kama ni ukuta. Kwa hiyo itakuwa imekaa hapo kama hivyo inavyoweza kuonekana ile logo yetu ambayo tulikuwa tumecopy katika format ya PNG. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuseti au kudesign au kutengeneza 3D logo mockup au maneno ya 3D yaliyo katika mockup ya wall, hiyo katika design ya wall. Sasa kitu kingine unaweza kujiuliza, je, sasa kama sitaki nyuma iwe mbao nitafanyaje? Kwa mfano nataka iwe background ya rangi, au nataka labda neno ubadilishe rangi lisiwe na rangi hii kama inavyoonekana. Unaweza kufanya hivyo. Unaweza kufanya hivyo kupitia kuchange color, kwenye color overlay. Unaweza kufanya filters na kila kitu unachokijua wewe, kuchange color na kadhalika. Kwa hiyo leo tunaonyesha sample. Kwa mfano unataka kuchange color ya hii background, unataka background badala ya kuwa mbao iwe labda ni rangi tu kama nyekundu, tunafanyaje? Ili kufanya hivyo, nenda katika sehemu ya background ambayo ni hii BG katika ukulea chini, kisha right click, kisha nenda kwenye blending option. Ukishaenda kwenye blending option ambayo ipo katika menu, nenda kwenye sehemu ya color overlay. Ukishaenda kwenye sehemu ya color overlay utakuta rangi itakaa rangi ambayo umeseti hapo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, Tunaweza tukaona kwamba ile rangi ukuta umetoka imekuja rangi. Lakini vivyo unaweza ukaklik hapa kwenye rangi na kuseti rangi yoyote unayoitaka, kama ni red, kama ni orange na rangi yoyote unayoitaka. Mfano kama hivyo unaweza ukaseti kama rangi hiyo. Baada ya hapo tayari itakuwa imeapply rangi. Kwa hiyo logo yako itakuwa nyuma ya rangi sasa, sio nyuma ya ile wall ya mbao. Vile vile kama unataka kuchange, maybe unataka kuchange rangi ya haya maneno au hii logo yako uliyoingiza, vile vile unaweza ukachange kwenye color overlay. Unaenda unagusa hiyo logo, right click, kisha nenda kwenye blending option. Kisha baada ya kwenda kwenye blending option, nenda kwenye color overlay. Ubonyeza color overlay, hiyo logo yako itaenda katika color ambayo utaiset. Kwa mfano ile rangi nyekundu ndio imekuja nini hiyo rangi nyekundu. Unaweza ukachange kuweka rangi yoyote unayotaka kama kijani, blue na kadhalika. Rangi yoyote utakayoichagua hapa ita apply kwenye hiyo 3D yako ya logo. Mfano tumeweka orange, inaweza ikawa hivyo. Tumeweka hiyo yellow, itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapo tumefika tamati katika mafunzo haya ya kutengeneza 3D wall logo mockup au maneno ya 3D yaliyo katika format kama yapo katika ukuta. Unaweza ukaingiza maneno au logo, kisha unaweza ukacustomize kama hivyo tulivyo customize kutoka kwenye original logo ambayo ilikuwa na ni ya kawaida ya rangi nyingine, tunaipeleka katika rangi nyingine katika 3D na background nyingine. Ukitaka kurudi kule ulikotoka, unaweza kubonyeza Control and Alt kisha bonyeza Z mpaka ufike hatua ile uliokuwa mwanzoni kama hivi hapa. Sawa. Kwa hiyo hapa tumerudi mwanzo kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote unaweza ukaniuliza au utaniuliza juu ya jinsi ya kutengeneza hiyo mockup. Baadaye katika topic zijazo, siku zijazo, tutaangalia jinsi ya kutengeneza 3D wewe mwenyewe kuanzia mwanzo kabisa bila kutumia hii mockup. Lakini mockup nimeona watu wengi wanahitaji 3D wall, kwa ndio maana nimeamua niharakishe kurekodi video yake ya mafunzo. Kisha baadaye katika video zitakazokuja siku zijazo vile vile tutakuja kuangalia namna ya kutengeneza 3D text kwa mpangilio unaotaka wewe, sio kama huu ambao wameweka wao, mpangilio unaotaka wewe. Kama unataka mpangilio gani, 3D, depth iwe nini, rangi, effects mbalimbali, tutakuja kusoma katika mafunzo haya haya ya Graphic Design Masterclass. Kwa hiyo tuishie hapo, asante.